Gavana wa Benki Kuu Profesa Benno Ndulu amesema serikali imelazimika kuchukua usimamizi wa benki hiyo ili kunusuru sekta ya fedha hapa nchini, ambapo itasimamia benki hiyo hadi itakapojulikana nini hatima yake.
Imeamua kuchukua usimamizi wa benki ya Twiga, Twiga Bancorp Limited kuanzia leo, na tumesha kwenda sehemu husika, sio tu kutoa taarifa na kuweka tayari watu wetu kuendesha benki ile. Sasa sababu kubwa ni moja tu, tulibaini muda mrefu kidogo kuwa kinyume cha sheria inayopata kufuatwa na mabenki yote, kuna upungufu mkubwa wa mtaji katika benki ile. Najua ni benki ya serikali. Tulizungumza na wenye benki kwa maana ya serikali, na tumesha kwenda sehemu husika, sio tu kutoa taarifa na kuweka tayari watu wetu kuendesha benki ile,
Aidha, Gavana Ndulu amesema licha ya kusimamia benki hiyo, amewatahadharisha wanaodaiwa na benki ya Twiga kuhakikisha wanalipa madeni yao kupitia Benki Kuu.
na tutafuatilia tu, si ndo maana collateral ndo dhamana.
Naye mkurugenzi wa usimamizi wa mabenki Bwana Kennedy Nyoni amesema benki hiyo ilianza na mtaji wa bilioni 7.5 na sasa ina deni hadi la bilioni 21.
Mtaji wa kutosha kwa mujibu wa sheria, na kwa nafasi yake iliyokuwepo ilikuwa inatakiwa iwe na mtaji wa shilingi bilioni 7.5. Kwa hiyo walifanya operation kama ambavyo gavana ameeleza, kutokana na hasara ambazo walikuwa wanapata, mtaji ule wote ulikwisha, na benki au Benki Kuu ikawaeleza wawekezaji au wenye hisa wa benki hii ambayo ni serikali, na katika vipindi tofauti serikali imeweza kuongeza mtaji katika benki hii, lakini kutokana na hasara mtaji ule umekwisha, na kama ambavyo tumeeleza hapa, mpaka sasa mtaji umekuwa ni hasi bilioni 21.
Ni nje ya makao makuu ya Benki Kuu ya Tanzania ambapo benki ya Twiga imechukuliwa na Benki Kuu ya Tanzania kwa maana ya kufanyiwa usimamizi wa karibu baada ya benki hii kushindwa kujiendesha. Nikiripoti kutoka Benki Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.